Karibu kwenye Kasri la Kikeke. Wewe ni miongoni mwa waasisi wa mwanzo kabisa wa muziki hapa nchini Tanzania, ukiwa kama mmoja wa watu ambao walipiga ngoma za Professor Jay miaka ya 90 kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Mchango wake ulikuwaje kwenye muziki?
Kwanza nasema ile awamu ambayo sisi tulipita ilikuwa awamu kidogo ngumu, kwa sababu unazungumzia miaka 26, 27, sijui ulikuwa mshazaliwa labda unazaliwa, yes.
Ndo nazaliwa.
Wakati ule kwa Tanzania walikuwa wanaita mziki wa kufoka, kwa hiyo ulikuwa hauna support ya aina yoyote kwa wazazi, kwa serikali, ilikuwa inaonekana rap ni mziki wa kiuni, na unajua wenzetu rap music ilikuwa ni kwa sababu ya kuzungumza vitu vya uhalisia. Kwa hiyo siwezi kusema watu weupe, lakini watu ambao hawakukubaliana na ule mziki waliamua kutengenezea sintofahamu kwamba huu mziki ni wa watu ambao wamechoka, watu wauni. Kwa hiyo it was very difficult. Kwa hiyo kwetu sisi it was not even easy wakati tunaanza station. Sisi tumeanza station miaka 25 iliyopita, na katika watu wa mwanzo nakumbuka sisi tulirekod Oya Msela, sijui kama umeshawahi kuisikia. Siamini hii ambayo ame remix tena nani, Siamini nani huyu anaitwa
Kama tuko wote.
jamaa nani ameimba Siamini?
Crown Media.
TID.
TID.
Yeah.
Crown Media.
Unaona nyimbo kama zile. Kwa hiyo kidogo Siamini ili penetrate, lakini Oya Msela ilikataliwa.
Hapa ni nyumbani.
Kwa hiyo tuliingia kwenye era ambayo rap was impossible, lakini sisi tulifanya kile linalowezekana kusema kwamba rap lazima kwenye Bongo Flava sisi, kwa sababu tayari vision ilikuwa iko pale kuhakikisha kwamba tunaupeleka mziki wa Tanzania. Kwa hiyo it was very difficult, lakini bahati nzuri hao wa mwanzo waliokuja walikuwa wengi ambao walianza mwanzo, wakina Mr.
Mliwezaje?
Two, kina Professor, lakini kama unakumbuka lyrics zao zilikuwa lyrics ambazo mtu akisikiliza anaona kwamba kuna uhalisia na ubora na uzuri wa hata mtoto kusikiliza. Kwa hiyo kidogo ilitusaidia. Professor Jay anaweza akawa ndio alikuwa balozi mzuri sana wa vijana wa leo, na yeye ndio alifungua barabara nzuri sana ya watu sasa kuanza kukubali mziki wa kufoka kama mziki halali ambao unaweza kumuingizia mtu pato lake.
Profesa Jay kwenye muziki wake amegusa nyanja mbalimbali, kijamii, kiuchumi. Ukiangalia wimbo kama alomshirikisha Ferooz kuhusu ukimwi, ukiangalia wimbo kama Ndio Mzee, unaona ulikuwa na mchango mkubwa kwenye siasa. Wasanii wengine wana kipi cha kujifunza kuhusiana na maudhui wanavyotengeneza nyimbo zao?
Again, nitarudi pale pale kusema alikuwa role model ambaye aligusa kila eneo kama ulivyosema, aligusa kila eneo. Kwa hiyo hata wanaokuja sasa hivi wajaribu kukaa kidogo waangalie, maanake kidogo music kidogo, siwezi kusema kwa ubaya, probably ni kiki za haraka au nini, mziki kidogo umehama kidogo, uko katika matusi zaidi na vitu vile ambavyo kidogo kwenye jamii. Ndio maana unaona sasa hivi wazazi wengine wameanza kuwa very careful watoto wanasikiliza nini, unanielewa? Lakini ukirudi nyuma kwa waanzilishi wengi wakina Sugu, wakina Professor Jay, walikuwa wanaenda kwenye mada ambazo zilikuwa zinachangia kama ulivyosema wewe mwenyewe, mada tofauti, mada za jamii, unaona, mada za politics, lakini in a good way, sio za visasi au za visa. Kwa hiyo walifungua njia ambayo kiukweli I really think bado wadau wa mziki, nyinyi wenyewe kama Crown Media na sisi kama Clouds inatakiwa kukaa chini sana na kuanza kuangalia, je, hata kama ni kiki ambazo zinasababisha probably watu wengi wasikilize wengine wanaotaka hayo mambo, lakini kuna nafasi kubwa bado sana kufanya kazi kubwa sana kwa wasanii kwenye jamii ya Kitanzania.
Tusalie hapo kwenye maudhui, lakini pia ushiriki wa wasanii kwenye vitu mbalimbali. Jamii inalalamika hivi sasa kwamba kuna mambo mengi tu ambayo wangetegemea wasanii kama kioo cha jamii labda wapaze sauti na nini. Na leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike, tulitegemea pia kuona maudhui kadhaa ambayo wasanii wangeweza kuzungumza kuhusiana na mtoto wa kike, kumhamasisha na vitu kama hivyo. Wasanii wa kizazi kipya hasa Gen Z kama mimi wana lipi la kujifunza kutoka kwa Professor Jay? Kama ulivyosema, amekuwa role model wa wasanii wengi sana.
Mimi kama ninavyosema, uadilifu, discipline anachokifanya, uthubutu na heshima aliyokuwa nayo yeye. Hivyo vitu ni lazima uviunganishe, discipline yako uwe nayo, heshima uwe nayo, na ukae uangalie, je, unavyoandika unaandika kitu gani? Is it beneficial kwa jamii au is it one kick? Basi tengeneza one kick moja alafu nne nyingine ziende kwenye jamii. Nasema uongo?
Kabisa, nakubaliana na wewe, ndio.
Tengeneza, changanya kidogo, weka nyingine hivi, nyingine hivi. Siwezi kutaja majina nikawa na maadui wengi, lakini I really believe wewe kama Gen Z Ni lazima kukaa kuona, je, ni kitu gani ambacho kinaweza kukasababisha. Nafikiria tuko katika mazungumzo mazuri tu na uongozi wenu na uongozi wa redio nyingine mbili tatu, kukaa kuangalia kuwa kuna kongamano la kitaifa kubwa ambalo nashukuru kwamba uongozi wenu niko karibu nao kwa njia moja au nyingine.
Wow.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi, kwa sababu wote tuna nia moja na tuna nia ya kuendeleza mziki, though it's business, lakini kukaa na kuona where are we in 25 years. Kwa mfano mimi nimemaliza miaka 25 ya kwanza ya Clouds. Sasa nimeanza mwaka wa kwanza kwenda miaka mingine 25 kama Mungu atanipa uzima. Lakini je, hii miaka 25 inayokuja mbele ni kitu gani ambacho tunaweza tukaacha kwenye taifa letu? Je, hawa vijana wanaokuja, wadogo zako, watoto wenu wanakuja kupata kitu gani kwenye hii kitu? Kwa sababu hata wenzetu vile vile nao walifikia sehemu ambayo inabidi sasa wakae waangalie, waliuana. Naona mastaa mastaa, na uhakika nyinyi mnajua, si ndio? Wakina Biggie, wakina Tupac, yote kwa sababu ya vitu hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo imefikia time ya kuona kwamba sisi kama vyombo vya habari ambavyo tuko katika mstari wa mbele, unaona, ukichukulia Crown, ukichukulia Clouds, ukichukulia X, ukichukulia Y, ukichukulia Z, what is our aim in the end of the day ni to entertain and inform watu. Kwa hiyo lazima hivi vitu vyote viwekwe sawa, na sisi wamiliki ni lazima sasa tukae tuone, je, ili taifa linalokuja mbele likoje? How do we add value kwenye taifa letu? Unaona,
Nakushukuru sana Kusaga. Tukiwa tunahitimisha, kuna nyimbo nyingi sana za Professor J na umezitaja, na wewe ni kati ya watu wa kwanza kupiga nyimbo zake kwenye redio. Wimbo gani wewe ni bora muda wote kwako?
mimi naweza nikasema ni album nzima za kwake Professor J, sijui nichague upi. Yaani ukipiga nitakwambia huyo, ukipiga nitakwambia huyo, ukipiga nitakwambia huyo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema na favorite moja kwake yeye. Yaani song zote alizokuwa nazo zote ni hit after hit.
Naomba ni pick kwenye nyanja za siasa sasa hivi, manake leo tumeanza zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya serikali za mitaa, na Professor J ameimba nyimbo kadhaa kuhusiana na masuala ya siasa. Wimbo gani ambao wewe ukiusikia unasema yes?
Nafikiri na nyimbo ngapi za siasa nikikuuliza?
Mimi najua ndio mzee, lakini wewe unazijua nyingi, labda unajua nyingine.
Ndio mzee? Hapana, ziko nyingine za nyuma kabla, lakini ndio mzee of course, kwa sababu ilikuwa ina hit, inazunguka lakini inakuja kuhit.
Yeah.
Sawa, zile Lunyamila alikuwa anapiga mpira hivi pep, alafu unaingia, nafikiri nyuma Lunyamila unaweza usimjue.
Kabisa.
Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba Professor J ni legend ambaye Mungu amemsaidia, amepitia kwenye mambo mengi, lakini nafikiria ni yule mtu ambaye alikuwa na uthubutu wa kusema I will be there, na yupo. Kwa hiyo atumike kwa kipindi hiki, sio kwetu kwenu nyinyi au sio kwetu sisi, lakini atumike kwenye jamii kama balozi ambaye kiukweli ameweza kuleta mapinduzi makubwa sana katika mziki wa Kitanzania. Katika watu watano, sita, 10 ambao wakiambiwa watoke wamefanya mabadiliko makubwa kwenye mziki wa Kitanzania, yupo. Na bado hata ukisikiliza nyimbo yake leo, nyimbo ya miaka 10, 15 unafikiria imetoka leo. Still the flavor, still lyrics, messages zake pap, to the heart.
Asante sana Kusaga, lakini kwa kuwa hujanitajia wimbo, mimi nitamwambia DJ Treyzah apige. Umepiga tiki hiyo ya ndio mzee, natamani aipige hiyo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Crown Media.
Nashukuru.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.